Imamu Shafi'i kuonyesha kwamba jambo hili ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu, tena huja kwa njia ya rehma kwa wale waja wake anaowapenda. Akasema faqad ibtuliya Sayyiduna Nuhu alayhi salam, kwa hakika alipata majaribio Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam. Waqad ibtuliya Sayyiduna Ibrahima, na Sayyiduna Ibrahima naye alipata nini? Majaribio. Waqad ibtuliya Sayyiduna Isa alayhi salam, na Nabiyullahi Isa alipata nini? Majaribio. Lakini kubwa zaidi, waqad ibtuliya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye alipata majaribio. Sasa miongoni mwa majaribio aliyopata Bwana Mtume Muhammad ni kufiwa na mama yake, wa huwa fi sighari sinni, akiwa katika umri mdogo. Tunafahamiana vizuri? Jambo lenye kuumiza, jambo lenye kutia huzuni, hajaweza kujitegemea vizuri, mama yake anafanyaje? Anaondoka. Lakini waqad tufiya abuhu wa huwa fi rahmi ummi, si ndio? Alikufa baba yake ile hali na yeye akiwa katika tumbo la nani? La mama yake. Anafikisha miaka 7 baada ya kuzaliwa na mama yake anafanyaje? Anaondoka. Fabakia yatiman, akabakia hali ya kuwa ni nani? Ni yatima. Ndio maana wakasema wasemaji, jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqima ya man amantum billahi wa rasuli sallu alayhi wa sallimu taslima. Anasema amekuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam duniani akiwa ni yatima, wal kauni fi darbi dhalami saqima, na dunia ikiwa katika kiza cha ugonjwa. Enyi mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, sallu alayhi wasallimu taslima, tumswalieni Bwana Mtume Muhammad
sallallahu.
Sasa huu ndio utaratibu. Sasa ikiwa kiongozi wetu nabii wa Mwenyezi Mungu amejaribiwa kwa haya, fama baluna nahnu, ni lazima na sisi tutapata mambo yatakayofanyaje,